Jina naitwa Mobilizer Tanzania, mwanamuziki, msanii wa gospel. Tangu nimeingia Ngurumo ya Upako Bwana Mbeya kwa mchungaji Pastor Richard Iyanga.
Ambaye anatumikia anayefanya na wewe.
Ngurumo ya Upako nimebahatika kuona vitu vingi sana na nimejivunia vitu vikubwa mno, kwa sababu nikiangalia kuna miujiza ambayo imejitokeza, especially niko chuoni pale katika kipaji changu cha sanaa ya muziki.
Mungu asikuache uishi na njaa, asikuache uwe na shida ya fedha,
Sanaa ya muziki, mimi katika maisha yangu sikuwahi kuwaza kwamba ipo siku nitakuja kupata cheti cha sanaa ya muziki, kuwa mwanamuziki bora wa kutangaza VETA zote Tanzania.
na kutamkia Mungu akuinue kifedha. Nafuta laana, mikosi, mabalaa za kifedha, nazifuta zote kuanzia sasa.
Vyema, haijawahi kutokea. Kwa mpaka mchungaji Richard ananipost, ananiproud pale YouTube kwenye channel yake, bwana, ni kitu kikubwa sana, ni mchango mkubwa sana kupitia Ngurumo ya Upako.
Uanze kushika kifedha, uanze kustawi kifedha, uanze kupanda viwango kifedha, uanze kushika fedha, uweze kufanyia vitu vyote muhimu kwenye maisha yako.
Miujiza mingine ni katika masomo. Bwana, masomo mimi sikuwahi kupata grade za juu sana, ila sasa hivi Mungu alivyo ajabu sana, nina grade nzuri sana masomoni.
Imekuwa kwako.
Nimebahatika kwenda field, huko field mpaka nikafanya vitu vikubwa mno kupitia Mungu wa Ngurumo ya Upako. Mpaka leo napokea simu naambiwa njoo kafanye kazi huku. Tangu nimetoka field nimefanya kazi nyingi sana. Mimi pia ni mwana plumber. Plumber, yani mwanamuziki tena mimi ni plumber na install system zote za maji. Kwa watu wengi sana wamenipigia simu kupitia Ngurumo ya Upako bwana. Wanipigia simu, "Mobi yuko wapi? Tunataka moja mbili tatu afanyia na install system." Mpaka mimi najisikia raha sana jamani. Mungu wa Ngurumo ya Upako ni raha sana sana sana.